إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الأفاضل، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم من جنود الله سبحانه وتعالى، جند من جنود الله عز وجل. Leo tutazungumzia jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale imekuja katika siyaki ya mazungumzo ani tahadduthi an khazanati jahannam, baada ya kwamba kulikuwa na zumrati minan nas, kulikuwa na kikundi cha watu kinazungumzia juu ya wale wanaoutumikia moto wa Jahannam, ambayo ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alladhina kafaru likhazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffifu anna yawman min al'adhab. Wale walokufuru watawaambia wale malaika ambao wanafanya kazi ya kutoa huduma pale motoni, kuutumikia moto wa Jahannam, watawaambia tuombeeni kwa Mola wenu, yukhaffifu anna yawman min al'adhab, atupunguzie hata angalau siku moja kwa adhabu tulionayo. Qalu du'u, wataambiwa ombeni nyinyi wenyewe. Fama du'aul kafirina illa fi tabab, haijawa maombi ya makafiri isipokuwa yako kwenye hasara. Mtaomba lakini hamtapokelewa dua zenu, ila ombeni, jiombeeni wenyewe. Mahala pa ushahidi hapa ni khazanati jahannam, wale malaika wanaoitwa khazanatu jahannam. Imekuja katika riwaya baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema alaiha 19, katika huo moto kuna malaika wanaofanya kazi ndani ya moto ule wako 19. Alaiha 19, wako 19. Wama ja'alna ashaba nari illa malaika, hatukujalia wa kuutumikia moto ule, wa kutoa huduma, wa kuwaadhibu wale wa moto wa Jahannam isipokuwa ni malaika. Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru, hatukujalia idadi ya namba 19 isipokuwa ni fitna kwa wale waliyekufuru. Liyastaiqina alladhina utul kitab, wawe na uhakika juu ya hili wale walopewa kitabu ambayo ni Mayahudi na Manaswara. Wayazdada alladhina amanu imana, na wawazidishie wale waloamini waweze kuongezea imani katika nafsi zao. Ndugu zangu katika imani, kulingana na maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waliyaqula alladhina fi qulubihim marad, watasema wale ambao kwenye nyoyo zao kuna maradhi. Madha arada Allahu bihadha mathala, Allah anatutakia nini kutupigia mfano wa namba 19 kwamba hawa ndo wanaofanya kazi ya kutumikia moto? Madha arada Allahu bihadha mathala, Allah anakusudia nini kutupigia mfano huu? Kadhalika yudhillu Allahu man yasha, hivyo hivyo kupitia mifano hii Allah anawapotosha awatakaye, wayahdi man yasha, na anawaongoza awatakaye. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar, hajui majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yeye Allah ndo anayafahamu majeshi yake. Wama hiya illa dhikra lilbashar, haijawa mifano hii kupigiwa sisi isipokuwa ni utajo, ni ukumbusho kwa viumbe ambaye ni wanadamu. Huu ni ukumbusho kwetu sisi wanadamu. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika kuitafsiri aya hii akasema Imamu Qurtubi, hadhihi al-aya, aya hii inayozungumzia alaiha 19, hao malaika wanaofanya kazi ya kuukoka ule moto na kuongeza nguvu na kuwatupia watu wa motoni wako 19. Hadha jawabu li Abi Jahal hina maqal, hili lilikuwa ni jawabu la Abu Jahal pale aliposema Abu Jahal. Alisemaje Abu Jahal? Amali Muhammad min junudin illa 19, haijawa kwa Muhammad kuwa na jeshi la kutosha isipokuwa malaika 19 peke yake. Amali Muhammad min junudin illa 19, haijawa kwa Muhammad na jeshi isipokuwa la hawa malaika 19. Mbona idadi ndogo sana? Hawezi katutishia lolote Muhammad, wala chochote hawezi katutishia Muhammad. Namba yake ya jeshi ni dogo mno. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama ja'alna ashaba nari illa malaika, hatukuwajalia hao isipokuwa ni malaika. Lakini pia wama ja'alna iddatahum, wala hatukujalia idadi yao illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa ni fitna kwa wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuona mbona hii ni namba ndogo sana, tuna uwezo wa kushindana nayo, watatufanyia nini yani? Malaika 19 tu, ulimwengu wote huu waadhibiwa na hawa malaika 19, kupitia malaika 19, mbona tutawashinda? Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru, hatukujalia idadi yao isipokuwa ni mtihani kwa wale waliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayazdada alladhina amanu imana, na wale walioamini wataongeza imani kupitia mfano huu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qadirun ala kulli shay'in, Allah ana uwezo wa kila jambo. Walau ja'ala malaikatan wahida lakafa, laiti Allah subhanahu wa ta'ala angelijalia malaika mmoja peke yake wa kuadhibu wale wote wanaoingia katika moto wa Jahannam ingelitosha. Je, hii namba 19 waumini wanazidi kuongeza imani zaidi. Akhraja Tirmidhi an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Imamu Tirmidhi amepokea hadithi kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, attati samaa wa huqqa laha an ta'itta, hakika ya mbingu imenyenyekea, imetii, na ni haki ya mbingu kutii na kunyenyekea. Ma fiha mawdhi'u arba aswabi'a illa wa malakun wadhi'u jabhatahu sajidan lillah, haijawa katika mbingu ambayo tayari imetii na imenyenyekea, haijawa sehemu ya kuweka vidole vinne vya mwanadamu, yaani haijawa nafasi kubwa ya kuweka hivi vidole vinne vya mwanadamu, isipokuwa kuna malaika ndani yake amesujudu, ameweka paji lake akiwa amemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kwamba Allah ana malaika wa kutosha.
Hii namba 19 hii si kwamba amekosa jeshi, hapana, ana malaika wa kutosha. Hauweki vidole vinne isipokuwa kuna malaika amesujudu eneo hilo. Ana jeshi kubwa kushinda jeshi la wanadamu, na malaika ni wengi kushinda wanadamu. Lakini hii namba 19, fitnatan lilladhina kafaru, ilikuwa ni fitna kwa wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jundullah, na majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tashmulu almalaika wa ghayrahum min almakhluqat, malaika wanaingia na wengineo katika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhan, na kwa ajili hiyo sasa, arsalaha Allahu ta'ala adhaban ala Firaun wa qaumi. Allah subhanahu wa ta'ala alituma adhabu kwa Firauni na watu wake. Adhabu aloituma ilikuwa ni adhabu gani? Faqala fa arsalna alayhim at-tufana waljarada walqummala wadhafadi'a waddama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Allah akasema tuna majeshi ya kutosha. Tuliwatumia watu wa Firauni, kwanza tuliwaanzia na upepo mkali, tukawatumia upepo ukawapiga, lakini tukawatumia nzige, nzige wakashambulia. Bado haijatosha, tukawatumia chawa na kunguni. Kama ilivyo miaka miwili iliyopita hapa, kuna baadhi ya taifa miongoni mwa mataifa liliwahi kushambuliwa na kunguni, ikawa ni gumzo kwa ulimwengu mzima. Ilikuwa ni junudu rabbik, ilikuwa ni jeshi la Mola wako. Kama miaka kadhaa hapa imepita, kama miwili mitatu, tulishambuliwa ulimwengu mzima, watu wakalia ugonjwa wa korona. Ilikuwa ni jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala, junudu rabbik, ni majeshi ya Mola wako. Hawa walitumiwa upepo mkali, wakatumiwa adhabu ya mafuriko, wakatumiwa nzige, lakini wakatumiwa na kunguni, wakashambuliwa na kunguni. Wadhafadia, wakatumiwa mpaka vyura. Hali mtu chakula akitaka kumega, vyura wanatoka kwenye chakula. Maji yakabadilika yakawa yote ni damu. Wadama, na wakatumiwa damu. Maji yakabadilika yakawa ni damu. Baada ya Firaun kuwaambia watu wake, ubnuli sarha la'alli attali'u al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Baada ya Firauni kuwaambia watu wake, nijengeeni mnara mrefu wa kwenda juu nikamchungulie Mola wa Musa, yawezekana Mola Musa ni muongo. Akapanda mpaka juu kwenye ule mnara alojengewa, akiwa na mkuki, anarusha mkuki juu akisema anamchoma Mola wa Musa. Damu ikateremka kutoka juu mbinguni. Hali mtu chakula, ila vyura wanatoka kwenye hicho chakula, hanywi maji isipokuwa yale maji yamebadilika kuwa ni damu. Haya yote ni majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayefahamu majeshi ya Mola wako isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote haya ni ayatu mufassalat, ilikuwa ni alama zenye kuwawekea wazi ili watubie kwa Mola wao. Fastakbaru, wakafanya kibri, wakakengeuka katika ardhi. Wakanu qauman mujrimin, wakawa ni katika watu ambao ni waovu, wakawa ni katika watu waovu. Allah alikuja kamaliziaje? Fa akhadhnahu wa junuda fanabadhnahum fil yammi wa huwa mulim, tukamchukua yeye na jeshi lake tukamwangamiza baharini. Kesho tunamsubiria akhira tuje tumwadhibu vizuri. Huyo ni Firaun laanatullahi alayhi. Qala Allahu ta'ala, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Allah anasema katika sunna yetu, tukitaka kuadhibu mji wowote ule, ima nchi yoyote au daula yoyote, amarna mutrafiha fafasaqu fiha, tunawaamrisha wale wakubwa wao wanafanya ufasik, wanafanya liwati, wanafanya ubakaji, wanafanya dhulma, wanaua, wanafanya kila aina ya ufasik. Amarna mutrafiha fafasaqu fiha, tunawaamrisha wale wakubwa wake wanafanya ufasiki katika ardhi ile. Fahaqa alaiha alqaul fadamarnaha tadmira, kisha adhabu yetu inatimia, tunawaangamiza ukweli wa kuwaangamiza. Ayu wa idha aradna ihlaka ahla qarya lidhulmihim, Tukitaka kuwaangamiza watu wa mji kwa sababu ya dhulma walizonazo, amarna mutrafihim bitaati llahi wa tauhidihi wa tasdiqu lahu, tunawaamrisha wale wakubwa wamtii Allah subhanahu wa ta'ala, wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wamsadikishe mtume wake, wa tasdiqu lirasuli, na kumsadikisha mtume wake, wa ghairahu, na mengineyo katika taa. Faasau amra rabbihim, kisha wanakuja wanaasi amri ya Mola wao, fakadhabu rusula, wakapinga na mitume. Fahaqa alaihimul qawla biladhabi alladhi la maradda lahu min Allah, inathibiti adhabu itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo hakuna wa kuizuia adhabu ile isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pale atakaposema kafa kafa, atakaposema imetosha ndo imetosha. Lakini kabla Allah hajasema imetosha, wataadhibiwa, watatiwa adabu watu hawa mpaka kweli washike adabu, kweli wa kushika adabu. Kwa hali hiyo sasa, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akisema maneno haya, ashaddu junudullahi ashara, majeshi makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala yako 10. Miongoni mwa hayo majeshi ni aljibalu arrawasi, ni majabali. Kama walivyoambiwa wale watu wasujudie wakakataa kusujudu, Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha majabali yataka kuwaangukia, wakasujudu na visogo vyao. Miongoni mwao ni majeshi ambayo ni majabali. Walhadid yuqatti'u aljibal, pamoja na vyuma ambavyo vinaweza vikakata mawe. Waljibalu aqwa wa ashaddu min alhadid, ili hali vyuma vinakata mawe na mawe yana nguvu na ni mazito kushinda vyuma. Lakini pia wanaru tudhibu alhadid, na moto ambaye unalainisha chuma. Walhadidu aqwa minan nar, na chuma kina nguvu kushinda moto. Walmau yatfiu nara, lakini na maji pia ambayo yanaweza yakazima moto. Wanaru aqwa min alma, na maji na moto una nguvu kushinda maji, kwa sababu hata maji yaliyoko baharini siku miongoni mwa masiku yatabadilika kuwa ni moto, yatabadilika kuwa ni moto. Allah akasema wa idhal biharu fujirat, hata bahari zitawaka moto siku miongoni mwa masiku. Lakini akasema wasahabu musakharu baina as-samai wal ard yahmilu al-ma, na mawingu ambayo yametiishwa na Allah baina ya mbingu na ardhi, yako katikati baina ya mbingu na ardhi, yanabeba maji ambayo ni mazito. Warihu yaqta'u sahaba, na hata upepo unayeweza kukata mawingu na ukayasukuma yakapeleka mvua mahala fulani. Wabnu adama yaghlibu rih, lakini mwanadamu bado ana uwezo wa kuushinda upepo. Yastatiru bithaubi wa bikulli shay, anaweza akajistiri na nguo na anaweza akajistiri na chochote kile. Lakini tukaambiwa watamdhi lihajatihi wasukru yaghlibu ibnu adam, ulevi unamshinda mwanadamu, akinywa analewa, anachanganyikiwa. Lakini wanaumu yaghlibu sukur, usingizi unashinda ulevi, usingizi unashinda ulevi. Wasukuru aqwa minan naum, lakini bado ulevi una nguvu kushinda usingizi. Hii ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamu yaghlibu an-naum, na maumivu, shida zinashinda usingizi. Mtu akiwa na shida, ana maumivu, ana misiba, hawezi kapata usingizi. Wanaumu aqwa min alham, bado usingizi una nguvu kushinda yale maumivu, lakini bado maumivu yanashindwa na ule usingizi. Lidhan fa ashaddu junudullahi subhanahu wa ta'ala fil kaun alham, jeshi kubwa la Allah ulimwenguni ni maumivu yanapompata mtu. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala akasema au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, au kiumbe ambayo anakuwa ni mkubwa kwenye vifua vyenu, ambayo ni maumivu yanayokukuteni katika nyoyo zenu. Ndugu zangu katika imani, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i al-mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum marratan thaniya thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhana wa laqad faza wa najal muttaqun. Ndugu zangu katika iman, fannaru jundu min junudi llahi azza wa jalla, moto ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moto ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuamrisha pale tunapolala, basi atfi'u nirana fi buyutikum inda naum, zimeni moto katika nyumba zenu mnapolala, kwa sababu fa inna alfuwaisiqa, vile vijifuwaisiqa ambayo ni panya na mfano wake, tahriqu baita bani adam, vinaweza vikasababisha vikaunguza nyumba ya mwanadamu, kwa sababu moto katika nyumba ni adui. Pamoja na kwamba una manufaa, lakini ni adui. Kwa hali hiyo sasa, inna fi kulli shay'in hikma, kila kitu Allah amekiweka kwa hikma yake. Idha tajawaza alhad adarra, kikizidi kinadhuru. Wa inna Allaha shadidul adhab, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Indahu alqudra, ana uwezo ayudammira qauman saa, anaweza kuangamiza watu au mji kwa lisali moja au kwa dakika moja. Allah ana uwezo wa kufanya hivyo. Undhuru ila haulai imrikan, waangalie wa Amerika hivi leo, mwangalie Marekani leo hii anayopambana na jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala, jeshi dogo ambaye ni moto, kuanzia tarehe 7 mpaka leo hii takriban mwezi mzima ameshindwa kuuzima moto, pamoja na teknolojia aliyonayo, pamoja na utajiri aliyonayo, alhadara watamaddun walghina walasliha wa kullu shay'in min alwasail alhadara, ana kila kitu katika kila jambo ambalo tunasema kwamba ni la kimaendeleo. Limadha ajaza an yatfia hadhihi an-nar, vipi ameshindwa kuuzima moto huu? Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayefahamu jeshi la Mola wako isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Muangalie leo hii anaumia, annahum, pamoja na hivyo kwa uwezo wao, damaru shuubu wal bilad, waliweza kuvunja miji ya watu, waliweza kuharibu miji ya watu, waliweza kuvamia, kuiba, wameiba. Lakin ma quwwatihim hadhihi wa adawatihim, pamoja na nguvu zao na uadui wao, ajazu an itfai alharaiq, wameshindwa kuuzima ule moto. Wala ahadin yatfiuha illa Allah, hakuna yoyote wa kuuzima ule moto isipokuwa Allah peke yake. Idha qala kafa kafa, pindi akisema imetosha basi imetosha. Jalia moto ule ungewaka katika daula dhaifu kama daula zetu hizi, ingelikuwaje? Lakini ukaenda katika daula ghania, ukaangamiza na ukaangamiza, ukafanya maafa na wakashindwa kuuzima moto ule pamoja na nguvu walizonazo. Lidhan, kulingana na maneno hayo, qala Dr. Ali Al-Qirra hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu, asema annaru jundun min junudi llahi subhanahu wa ta'ala, moto ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yusallituha ala alaqwami adh-dhalama, Allah anausalitisha ule moto kwa watu wanaofanya dhulma. Mundhu qadimul azal, kuanzia enzi na enzi. Hii ni adhabu ya Allah, anawaadhibu watu baada ya kufanya dhulma, anawasalitishia moto. Wa hatta qiyami saa, na utaratibu huu unaendelea mpaka kusimama kiyama. Kila atakayezidisha dhulma katika ardhi, Allah anamuadhibu kwa moto. Wala yuadhibu binari illa Allah, haadhibu kwa moto isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Imam Ahmad kadhalik anna an-nara min amarati saa, apokea Imamu Ahmad akasema satakhruju an-nara Min bahri Hadramaut qabla yaum alqiyama tahshuru nnas, kwa sababu moto ni miongoni mwa alama za kiyama. Utatokea akhiru zaman, utatokea bahari ya Hadramaut, ukiwakusanya watu pamoja mpaka wajikusanye, ukiwa unawazongazonga kwa pembeni mpaka wajikusanye pamoja katika ardhi ya mahshar. Ndugu zangu katika imani, tutambue Allah subhanahu wa ta'ala siku miongoni mwa masiku atajalia hizi bahari, maziwa na mfano wake yenye kurundika maji, siku miongoni mwa masiku yatakuwa ni bahari zenye kuwaka moto. Na Allah akasema waidha albiharu fujirat, na bahari zitalipuka zitawaka moto. Allah ana uwezo wa kuutoa moto mahala popote na hakuna wa kuuzima. Ukijaribu kuuzima unaongeza. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqikal mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna. Aqimis salat.